So naingianga hapo makahasho pa pa pa.
Juu yeye ni lifeguard but we uje guard yako.
Achikirayani. But raya imekuseti flying kick, eh?
Yeah, good.
Cheki. Where's your guard?
Au kitu moja ni bambagani ila kipotea story yake ni ati kunywa vikombe.
Eti, juu mi nilikuwa nafikiria ati you are drunk.
Lipa 36 about.
Mama upande ship.
Si tunapelekwa nini?
Cheki Ian. No, ni sawa.
Co-host.
It's been nice.
Work towards that debt. Build the economy.
Na kupick cotton huko ni Jupiter.
So in-laws medical fund iko na Baba Okoth, iko na Chalo, iko na Mr. Ouma na nini, alafu kuna the son-in-law. So the son-in-law alikuwa ameandika, "Hi family, I won't be available today. I'm stuck somewhere in the office."
Keyword stuck somewhere.
Okay. Stuck.
Keyword stuck somewhere.
Stuck. Stuck somewhere. Okay.
Then Mr. Ouma akabaki ameandika, "Chairman, please confirm payment for the hall, please." Alafu ikakuwa, "Please, let's all keep time. Also, you can send your donations pledges to the treasurer through M-Pesa." Then the son-in-law akabaki ameandika, "Suzi, wache ufala na nimelipa room. Lazima nikufaa kile pesa yangu umetumia hii wiki. Hata bibi yangu atumiangi kwa mwezi. Lazima katambe hiyo nunu yako ikitaka kunuka taya ama ni tire inuke, sitaki kujua."
I'm tired.
Skiza jo. Hizi raya.
Damn, man.
Unajua, I think one of the things nimekam kunotice juu hizi story za kukatia, and yeah, I thank Jesus Christ that sijaikuwa kwa hii time. Like by the time kuna na cha kukatia WhatsApp haikuwa imeshika vile imeshika, but you have to focus. Because usipofocus utatuma the wrong message the wrong place. Ushaicheki hizo ma oops waga kwa watu wengi sana.
Yeah, man.
Alafu kuna time hawezi delete.
Yeah, ishaenda.
Yeah.
Alafu ati raia usemaga ati unatuma message kaa hiyo, bundles zinaisha before kumbuke kudelete ati yo delete for everyone.
To delete for ama delete for me.
Unafanya nini?
Yeah.
You get uki delete
Hata si hivyo.
Hapo na delete for me.
for me sasa huwezi kuja tena u delete for everyone. So ni wewe peke yako uoni.
Yes.
Ama umewahi piga screenshot. Umepiga screenshot alafu badala ya kutumia msee mwingine unatumia huu msee.
Utamse na sasa uko umeongea mbaya.
'Cause in is your is in ama he or she au kwa mind yako una search jina yake.
Yeah, because saa zingine, yeah, so ukisearch si ume screenshot seme Jen, so unataka kutumia seme Paul.
Yeah.
So ukisearch utasearch tu alafu umenini, unajua so umeka attachment.
Yes.
Cheki ona ufala. Alafu inaenda ufala.
Anacheki anashindwa jo ni gani hizi.
Sijai kuwa na moment kama hiyo. I'm always careful sana. I'm always careful. I would rather call someone kama ni story nataka kubonga juu ya msee na sitaki maybe. Unajua we always try to preserve nini. So I would rather call other than text.
Yeah.
Yeah.
Nasa wa kutuma mazee ma nudes kwa magroup by mistake.
Najua raya kama hizo.
But I think hiyo zinakaa zikiishaisha.
Yeah.
But maybe we kwa your circle.
Yeah.
Still young dude.
Unafungua kitu alafu inaanza
Najua you are a young dude.
unaoka kwa mat.
Usi you are a young dude. Bado wewe ni wa kutumia nudes. Kuambia dem nitumie nudes.
Yeah, sahi ni view once.
Uko sure?
Yeah. Sahi ni view once. Hiyo story ya because mi nafikiria umetuma ni hiyo, unajua hiyo image iko pahali. So na unafikiria one day mazee, alafu hizo vitu zi happening wakati mazee umekuwa successful. Like nude yako hiyo panda value pia na success ya maisha yako.
Na sucks.
Like mi sahii msee asema ako na nude yangu mazee, ya post mazee jo. Kwani but msee ati msee anani
I've not made it. Alafu sasa shida ni ukisha make it as that professional comedian. Sasa hiyo time ndo 10 years from now inakuwa leaked again. Unajua hivyo?
Yeah.
Ita real. Na sasa this time itatembea.
Yes.
Yeah.
Ina resurface.
Like mara ya kwanza kuna mtu ako na shughuli na wewe.
Si I think nani alifanyiwa hivyo, Boina.
Kila mtu yuko like
Si kuna raia ilimtumia sijui DM ama email ikamshow iko na sijui ni picha zake ama kitu kaa hiyo.
But yeye alikuwa anamdea release cause haikuwa real.
Ati 25K.
Alafu iko imeweka namba yake. Ulicheki msee alikuwa ameweka namba yake. Like that's a stupid criminal.
Yeah.
Unajua tuma hii 25K kwa hii namba.
But then unajua
Like
hiyo ni a real ni like a real hustle wase wanapiga. So msee anatumia, I think hii ni jela ya majuu ama ni wapi. Like kuna unaona venye AI iko nilikuwa naona, so kuna AI blackmail.
So ile msee anatumia AI kuget nudes zako ama kuget nini.
Oh.
And then unajua usually ni wase wa jela. So msee ako jela and then ama anaanza like hiyo blackmail mingi inakuanga ni hivyo. Ama msee ako jela, especially in the US, anafungua like a fake profile nini, anaanza kuongea na wewe. So inafika pahali mmeongea mmeongea na kushow, unajua by the way mi niko underage. So kaa wewe ni nini utasema, ah, mi sijali, it is just but a number, nini nini. The moment umesema hivyo unapata text, unasikia sijui mi ni federal agent, sijui Marcus, sijui from what department.
Yeah.
Yeah, I have evidence here that you are speaking to a minor. Na sasa hiyo ni macall by the way, ni manni like, so wanabadilishana wakiwa tu prison, kila msee ako na role yake. Ama kwa the same, unaona mtu kama Manu akipata simu jela, hatuna bahati, tunakoniwa wote. Juu Manu mazee anapiga kisiangani, anapiga ma impressions za kila mtu. Atakupigia hata kama Ruto akwambie mazee kuna kadila hapa.
Ona.
So anafanya hivyo, alafu sasa anasema ni sasa familia inakupigia, bado ni wase wako jela, nakwambia kuna kesi imekuja hapa ni tunaona wewe ndo unaongelesha mtoto wetu, lakini tunaweza ongea, badala tupeleke hii kesi mbele, we tufanye hivi, we tuma madoo. Sasa wanapiga msee alikuwa anasema yani akiwa jela ametengeneza more money than akiwa nje, yani like ukiwa tu uko na hiyo free time na tenze na hauna hizo ni morals nini.
You get creative, eh?
'Cause unajua nini vile umebonga juu story imeniremind kuna time nilireact to story fulani ya kuna raya ilikuwa arrested, ilikuwa imetry kwenda kukatia underage. Mlicheki US?
Yeah.
Alikuwa Mkenya.
Mkenya.
Mkenya fulani.
Hata ni wawili ama?
Unajua Mkenya ni nani jo? Yeah?
Mhm.
Ni mtoi jo wa former AG jo. One of the former AGs, hatuneed kutaja jo. Hii raya jo ilienda kuchomea budake jo. Imeenda kutafuta ngona 15 year old.
Ni yule mwenye alikuwa hadi na lube na sijui.
Yeah, so kuna boy ashaniambia, ashaniandikia anaitwa Karaoke. So Karaoke ashaniandikia huo boy wa Meru na the underage girl ni son wa T, he's still in jail. So I think mpaka tukamwambia jo sijaelewa jo. Kusikuwa nilikuwa nimereact to hiyo story alafu nikailenga. Unacheki? Ndio akaniambia jo he's a son to a former AG. So fikirieni juu ya the former AGs, yes?
Mm.
So he's a son. Alafu so vile nimuuliza was he deported na akachukua huyu msee ani understand. Kuzira iko jela jo.
Mm. Yora nikumbushe jina huyu msee mwenye alishikwa.
Nilitry kusolicit. Alikuwa anaitwa nani jo? Sikumbuki jina yake but sikuwa najua ni mtoto wa former AG.
Mm.
Yes. So he was
Eh. Kwanza kushikwa majuu anywhere juu ya ngono.
So alikuwa anasema by the way, heri murder kuliko defilement.
yeah.
Mm.
Like hiyo murder inaweza kuwa iseme ilikuwa self defense, ilikuwa ni, but defilement mazee hiyo kuna intent yani for sure.
Manze. Mm. Mm.
Unajua majuu by the way, we speaking of content, kuna wase wanajitanga pred catchers. Wenye wase ukacha au ma predators.
Mm. Mm. Sana sana za UK waga zimehit.
Yeah.
Ile yenye wanakuset up. So kuna moja funny niliona yenye msee alijifanya yeye ni mtoi ndo aongeleshe msee mwenye anadhania ni predator. So si akaambia huyu msee show up. Alafu mtoi aka show up. So kumbe yeye ndo alikuwa anaongelesha mtoi akijifanya yeye ni mtoi.
Yeah.
Mm.
So mtoi ametokea kwa hiyo meeting ana realize fuck by the way, mimi ndio predator kwa hii situation. Because ile unaongelesha raia ukidhani anajifanya ati yeye ni mtoi ndio munni, wewe unadhani yani ni msee mbigi.
Yeah.
The predator ndio alikuwa anajifanya mtoto.
So tuseme mimi najifanya mimi ni mtoi ndio niongeleshe huyu mtoi mwingine because nashuku huyu mtoi naongelesha is just a grown up man mwenye
Mm. Mm. And you're preying on.
Oh.
anajaribu kunilure mimi. So turns out huyu msee nilikuwa naongelesha ni an actual child na amekuja kwa
Oh.
Damn.
keja yangu. Alafu sasa mimi ndo the adult mwenye nilikuwa najifanya mimi ni
Damn. Hiyo si ni jela straight jo.
Damn. How do you explain that?
Ah, hiyo ni jela straight jo.
Hiyo ni jela.
Umecheki? Okay, poleni.
So weke hiyo kama intro.
Yeah. Because when Map says iko nene, anasemanga
Yeah.
Iko nini?
iko nene. I think budaki wa iko nene.
Yeah.
Yeah, hiyo by the way imetokea venye unasema.
'Cause but kitu ilinibamba ni umtoi. So kuna umtoi mmoja ule ni gangster.
Yes.
Ashaenda ile mwingine. So you said I look like a dick. Huh? Alafu unajua ile raia unajua ilisema nini?
Mm.
Yes, like my dick. But unajua kwa nini? That's why I'm beating you. Huyu mtu alijichocha. Alijichocha sana jo. Alafu imeniremind, sijui kama mnakumbuka tukiwa watoi.
Mm.
There was always that one loud mouth dude who never fought, but he was so confident that we never knew that he couldn't fight.
Yeah.
Kunaitwa kupeacock. Unaona venye peacock you It's a strategy by the way.
Mm. Oh.
By that uki analyze ujue msee, ukienda kupigana na msee na upate msee ako calm, ametulia tu. Kama unaona huyu boys hata hakuwa ameka guard, alikuwa tu amekaa hivi. You tend to, ni wanasemanga hizi madogi zenye zi ubak sana zibaitingi. But tukiwa toi mi sidhani hata saizi tukiwa ni kama inajitaje this Fight Club. Si part of it ilikuwa kuonyesha the length yenye wase wanaweza enda ndo wasipigane.
Yeah.
Like msee anakuchokoza hadi kuna hiyo point alikuwa anamwagia huu priest maji. Like at some point you have to stand up for yourself. Like I don't think wase actually want to fight. They say they want na wataonyesha wako like, ah, unajua mi ni nani?
Yeah.
Yeah. But utarealize wase wana make tu manni, hakuna kupigana, ni mathreats tu. Hadi nafika point ukiwa toi nakumbuka unachora laini. Aya, sawa, kama hey, ruka hii laini basi kawe ni mwanaume.
Ukiruka hapa.
Anaruka alafu unachora ingine.
Kwa zingine ilikuwa gai, mlikuwa na hii ile raia inaeka kitu hapa, guza uone.
Yeah.
Alafu raia inaguza.
Now you have to see.
Cheki hiyo hatujaona vizuri, no, wacha niweke tena.
Acha niweke tena. So saa zingine hata raia iguzi na kuweka tu left.
Silicon.
Hiyo kitu unaenda.
Anaondoa na kick.
Umewin mafights zako kwa nini, like kwa life? Like umekuwa involved in a lot of fights ama ulikuwa?
The last fight I was involved in was, ukitaka kujua I don't fight, was 31 years ago.
Shit.
I've not fought for 31 years.
You guy, your last fight is older than me.
Yes. Yeah. Because nikiwa mtoi nilikuwa na fight sana. That's like one of the things ile naweza sema advantage nilikuwaga nayo ni chikula so fight wengine wana nosebleed. I never used to nosebleed. So hata unigongo yaje mapua ilikuwa tu si nosebleed. But now I remember two of my last fights ilikuwa three of my last fights ilikuwa tu mamjaka jo. Pigana tu na mamjaka peke yake jo. So Kibra pigana raya fulani kunaitwa nani? Kunaitwa Victor something. Ni Victor what? Tulienda nayo jo pale railways. Tumetandikana na ira tu, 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 tu. Kachukua mawe jo ikaanza kunichimba kichwa jo, because I was winning that fight. So by that fight I can say I won, si ndio? The next fight kwa raya fulani ni Ogutu. So Ogutu tulichapana na yeye hapo ilikuwa Olympic Estate.
Juu ya?
Alafu kitu ilinikatia, sijui tulifight juu ya nini, I can't remember. But what kitu ilinikatia ni being a nerd made me lose that fight. How? We start fighting and remember I never nosebleed. Nikamgonga mapua akaanza ku nosebleed. So in my head, because I'm a nerd, nikaanza kuchukua, what if he bleeds out and I go to jail? So I lose concentration. And that's how the table turned on my ass. So I ended up losing that fight. So that was, this is how many years ago? This is now 33 years ago. Then now we skip to now 31 years ago. Kuna fight na raya fulani kunaitwa Vincent Oduor.
Ish.
Majaka tu. Like my last three fights were tu mamjaka jo. So hii raya tunatandikana nayo, hii raya ilinipiga good one. At no point was I winning that fight.
Yeah, did you? Yes.
Aja, kozi ingine naweza sema I was winning. Hii ya Ugutu iliturn when I started worrying about him bleeding. And then he whooped my ass because I lost concentration. And check your design. Alafu hiyo siku pia I think juu ya msoto nilikuwa nimevaa shorts, alafu jo sikuwa nimevaa ngodha ndani. Unajua ile kusota kabisa, like ghetto living. Unajua raha zinashindagwa kwa nini?
Like, hey, sisi weekend hatuko navaa ngodha sisi.
Naambiaga haya. Cheki.
Yeah.
Nacheki raha ziko chini.
Weekend.
Cheki. Cheki raha zimekaa chini, iko like, Mwafrika, what inspires you? Why do you work so hard? You go like, hey.
A boxer.
Hey. Yeah, jo, kuna fight na ira jo. So jo tukifight pia naogopa deki tuonekana jo. Alafu hiyo time jo niko nini jo. Bado niko how old was I?
Uko hooded.
Yeah, yes, niko 12. It's 33 years ago jo. Niko 12 jo, kale ka foreskin kako pale kako. You guy jo iraya. So vile naogopa pia deki sionekane, I was concentrating on too much whooped. But sasa 1994,
I think you are protecting the wrong head. Ama?
yes, hii ya mwisho yo, I won't say yo raya inaitwa Vincent Oduor. At no point was I winning that fight, and that was the last time that I fought. So sikuwagi mtu akufight mimi. Akuaga like I walk away, and I think that has also helped me like in life too generally.
Yes.
Sijipatagi kwa places za kipumbavu. Hauwezi sikia ati kadem kametokea Mwafrika kasirika akanigonga. Sinaga hizo ujinga, 'cause now you know, at some point you realize that this is not the way. Vile tulienda starch.
Yeah.
Funny enough, I don't remember seeing people fighting. And remember, it was a boys' school. I don't remember seeing people fighting. I'm sure it happens, but sikumbuki. And it was a boys' school.
In Starehe sikuwahi kuwa in any commotion na mtu yoyote for the 4 years. So yeah, that's basically me.
Do you think kuna scenarios zenye zinaweza fanya upigane? Like kuna certain things.
Yes, hizo ziko, of course hizo ziko, but zile mi nimeanzisha fight ama nini juu ya respect, it's stupidity. Because right now pia nilikuwa naangalia during those days I could take days healing, unajua hiyo. Saizi I do a podcast. Now I'm losing money. I'm literally,
Kuna guest wezi ita na busted lip.
yes, alafu I'll be literally losing money, you understand? Ile like, why am I doing it?
Yeah.
Plus I'm an adult, najua like reasonable adults don't fight.
Yeah.
Najua inakuaga tu ni bullshit wase wale.
Yeah. Kuna meme ingine nilikuwa naona ya ati venye like you are old sasa, alafu unapata na young person anataka kupigana na wewe, and then the meme is like, "No, I call the cops, the white ones."
Yeah, oh.
They're coming."
Yes, kitu fani ni muaga hivyo.
Yeah, like sipigani.
Like nowadays when I think about conflict, kusikana kunga kuna raya fulani unakaa time during protest, kuna raya fulani kumenitolea tu nikikupata tao na kudunga kisu.
Walai.
'Cause ilikuwa imeniambia inasema na support Ruto. So naka ikiniambia hivyo, alafu nikaiambia like, if anything like this was to happen, your mother itabidi akuje kwangu kubeg. Understand? Kuna fights zile hauwezi fight physically. I can't start fighting you physically, but kile najua ni if I paid the Kenya Police 20,000 shillings, they can turn your life into a horror movie.
True.
Understand?
Yeah.
And now depending, by the time tunafikiria ati umefika 30K, ira ina go through hell ingine ijaifikiria,
The second level of hell sasa.
the second level of hell, nacheki.
Yeah.
Na so unapata maybe madhake hezi raise hiyo 30K, so inakuwa, so ni zile za like you have to understand, like we can't, siwezi kuwa out here nikishikana na wewe mashati. What for? Like it's not something that I'm trying to do.
And also in a fight ni there's no winner. I feel like mkipigana nyi wote mtu hata ukiwin ni kama boxing.
Yeah. Mnakaa losers.
Like niko na best yangu alikuwa anasema like akona joke, I think ni Murumba, akona joke ya ati naona venye after a fight, so msee amepigana mazee, msee amefura, ako hivi, ako hivi, alafu msee ako, "Ah, get home safe. I hope you guys are fine. Have a good night." Then ako like, You are you okay? Are you fine? Wewe una umepigwa msee ni like even the winner mazee still akona
Yeah, iko na madents.
Like hakuna
Si tulibonga juu yake kwa the weekend update, ile kuna mjaka fulani kwa napatiana story alinipiga ngumi.
ilikuwa kama nini.
Yeah, ilikuwa kama stima.
Yeah.
Ulikuwa hiyo story?
Yeah, I think kuna mse alikuwa amenitag pia majuzi, yeah, on the same clip.
Yeah. Au kamjaka.
And then pia kuna kwanga na
Awajua kwa ngumi na kisapere ni na kikale bado juu ya
Goody.
oh, nilikuwa nadhani unauliza Ian.
kwa kijaka. Cheki.
Oh, mimi nimesema good.
Cheki go kwa kijaka, unajua naitwa nini? A thong. Cheki, unajua nini?
Ati ya tonge.
It leaves you feeling like you're wearing a thong, you guy. A thong. So sikia tu, hey, nagoya thong. Hey.
And then kuna wase wengine wezi pigana nao.
Yeah.
Like mi naamini hata sahii venye unaenda gym na unanini, like bro, hiyo strength ya gym na strength ile natural ya msee tu real, ule msee tu anaendanga mjengo ameni.
Real need very different. Very different.
Mi I think I think Saja alikuwa ananiuliza nikiget do naweza fanya nini. Mi I think naweza organize hizo ma competition. Tunataka kujua kati ya msee wa mjengo na seme na msee wa nduthi mazee, nani ni stronger. Like nataka kuona hizo like real strength mazee.
Yeah. Kuna kuwaga na gym strong na strong strong. So mi vile mu try kuiunderstand, gym strong is if you're lifting 50 kgs, it's equally distributed. So hii kuna 25 na kuna 25.
25.
When you're fighting a motherfucker, it's not equally distributed. But hii raya huku ni heavy kushinda huku chini. So ushanotice vile kuzumsaina didigi like hii arm na hii arm zikuwe strength strong enough zote the, but time una fight na raya sio ya kawaida, so inakuwaga. Alafu plus mi shidangu na fight waga moja. Okay, wacha nisikie you dudes, like why don't you fight? Nakusikia your two cents, like why don't you people fight? Why do you walk away?
I'm walking away.
Because okay, I'm not a fan of resolving a conflict through physical means.
Yeah.
Plus, in most cases, I'm the smaller person. So nile, I don't want to fuck around and find out.
Yeah. Faafu.
Yeah.
Most places najipata I'm the leaner one, smaller one. I'm there like, hi, and then no, this is not going to end up well for me. Let me shut the fuck up and keep it moving.
Yeah. Mm.
So plus siku hizi now is the older that you get, it's either you can end up with an injury that can be life changing, ama mnaweza siku hizi unajua kuna watu wanakujanga wakisikia watu wanapigana mnapigwa nyi wawili.
Mm. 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 Yeah.
And maybe ulikuwa una lose, then uongeze wengine na upelekwe stenje upigwe mo.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
So I tend to nini, I tend to walk away and maybe choose other. Hata nikiona tu uko na hizo vibe, even nikiwa na mabeshte wangu and then maybe awaite mabeshte wake, and then I noticed kuna msee anapenda kuongea about vita sana, I try to avoid
Mm. Yeah.
Yeah.
those circles. So yeah.
Okay. Where? Why don't you fight?
Mimi mi napigana, bro.
Mm.
Yeah.
Okay. You're young, eh?
Mi napigana actually.
Mm.
Nili get into I think last year actually, and it was not even at a fight fight.
Last time you go and fight, no? Mm. Mm.
I was going through psychosis actually.
Mm. Mm.
So I had taken something for the first time na sikuwa najua one of the effects ni hiyo, like your mind goes on a tangent.
Mm. Mm. Like a drug. Mm.
Yeah, I was on a certain drug, so nilichizi.
Mm. Gani, tuambie tu, we stay away from it.
Called.
Yeah, acid.
Tuambie. Oh, damn. Eh.
Yeah.
Okay.
Ulipata acid wapi? Like niko sure ulichapa comedy mzuri raeka kwambia let's try.
No, ilikuwa birthday ya ni beshte yangu mwenye actually alikuwa the first person nilivunja, hadi sahii hatuongei.
Mm. Mm.
But yeah, so mi sikuwa najua ni that intense, unajua.
Mm.
So first of all, set and setting.
Mm.
Nilikuwa in a public place. I was in Ololua actually.
Mm.
So it's a public place. Ilikuwa fun in the beginning. Tumeingia, we're walking through nature.
Mm.
So at first the effects ni you're starting to, unaanza kuonaona vitu.
Unaona colors. Mm.
You're looking at a tree, it has like a face. You go to a waterfall, like everything is nice.
Mm.
But the problem with that drug is whatever you're feeling, it 100 x's that.
Mm. Oh.
So that whole time I was walking with a dog.
Mm.
So I feel so we were connected in some, siwezi explain, like nilikuwa na feel like a very primal feeling, yeah, like like at the end of it, like I'm just an animal or something.
Mm. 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 Mm.
So zikaanza kushika zile za sasa. Now it's that's how I realized like it's everything is intense.
Mm.
Like you look at someone, you're seeing energy.
Mm.
Yeah, like you walk past people, you can feel them.
Mm.
You can feel a stare. Like everything is intense, everything. That's why it's like if you're doing it for the first time, we fanya tu kwa nyumba and have someone like a guide, someone who's not on it, like to be like a theta to reality.
Mm. Mm. Yeah.
So me, that was my first time and I didn't have.
So mlikosana kwa nini? Like what did he do?
So tukitoka, so now zimeanza kushika.
Mm.
First of all tumepotea.
Na yeye mwenyewe amechukua, yeye pia alichukua.
Si wote tuko nini, tuko, but I think hao walikuwa wameifanya before.
Mm.
So tukitoka, we try to request, but the cab haiwezi ingia hadi ndani.
Mm. Mm.
So we find our way, tukatoka. So everyone anakata kutubeba juu tuko na dogi.
Mm.
So mi at that time mi nimeshikilia hii dogi, I'm like, inaitwa Tracy. I'm like, maze Tracy ni maze boys wangu, Tracy ni, hey, what do you mean huwezi beba Tracy?
Mm.
So hizo emotions ilikuwa zini.
Mm.
And then pia I had a lot of pent up anger yenye sikuwa najua niko nayo. And then plus nilikuwa nimetoka maandamano like on Tuesday, this was on like Thursday.
Mm. Mm.
So bado nilikuwa na a lot of aggression.
Mm.
So now the problem ni you start seeing things sasa.
Yeah.
Yeah, because me I up to now me I feel like I was being attacked, but wase walikuwa wananiona me I was the aggressor.
Mm.
So me I felt like I was fighting for my life.
Oh.
Like I was so nilipigana na wase wengi, nilipigana na watch, nilipiga beshte yangu kwanza, nikapigana na mawochi wa hiyo place, and then wase nilideal nao sasa ni wase wa cab.
Mm. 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 Mm.
I can remember mse mmoja wa cab amekuja because now there's no one is moving out or in because nimesimama hapo katikati ya barabara.
Mm.
So one of the ni Bolt drivers amepita hapo, yeye ajui.
Mm.
So amekuja hapo amefungua dirisha. Sasa alikuwa anadhania maybe like I don't know what's up because mi ndo niko hapo. I just remember nikimchukua tu hivi from the, nikamtoa nje ya gari hapo, nikapigana na msee mwingine alikuwa anapita.
Mm. Mm. Mm.
So kenye iliokolea tu ni I think sometimes pia uko na like some sense imebaki because waliniitia makarao.
Mm.
So I think venye niliona hiyo uniform nikatulia.
Mm.
I was like, okay, weirdly I'm safe because now this is familiar.
Mm. Mm.
So yeah, that was the last time nilipigwa.
My name is Kipto.
Mm. Anasema said this is family. This familiar, this family. He saw his boys.
Yeah, but ilikuwa yeah.
Damn. Lakini sasa best yako, I understand, auku apologize baadaye kumwambia like I was high on
Stand down, soldier. Yeah.
So hata si like ali catch tu, I guess, mi sijui, because si ati nili like maybe I understand pia, like see, I'm not a violent person or anything.
shit?
I was just I was going through psychosis.
Mm. You are triggered by
And weirdly, before I took the drug, I searched and I'm like, what's the worst that can happen?
Yeah.
And then it was like physical injury from the effects of me. Like, drug iko fit. But anyway, nili undergo physical injuries from effects of that drug.
Mm.
Damn. Kusio natry kunini jo, nashindwa kunenaje, but nini, hata before tuendelee, wacha turemind wase kuna vile Bashir hapa yuko na stand up, your first special, eh?
Mm.
Yeah, my first stand-up comedy special, 1 hour maze.
1 hour.
Mm.
Yeah, nimekuwa nikiipika for a minute now.
Yes.
Yeah, nimekuwa nikifanya hii comedy for, this is my sixth year.
Yeah.
Na feel nimebuild hiyo because nikisema nafanya comedy for like a lot of that time was spent just sharpening the skill.
Yes.
Cutting your teeth.
Yeah, so I think nimekuwa nikispend this one year just coming up with this special. So I think it's time ni challenge nikuwe on stage.
Mm.
Okay.
Mm.
Hizi majokes ni kali, like mi naziaminia sana.
Yeah, na tunakujua.
Mm.
Yeah, so yeah, also ni ile na try kubuild a certain community pia, like najua ni vibaya nijite halaiki na sina.
Aya.
Una like ya watu.
Yeah, jo.
Na wanataka kutokea na halaiki ya watu.
So bana. So nataka nione mazee yenyewe mafans wangu ni nani, because nikikaa hivi venye unasema lazima ujue audience yako, kila msee ako na
Mm.
Yes.
so kuna wasee wanaowatchingi Iko Nini juu ya legend, kuna wasee wanaowatchingi juu, like there's different. So mi nataka kujua, okay, mafans wangu ni kina nani, halaiki yangu ni kina
Okay.
Okay.
nani. And then
Okay.
Ah.
yeah, nimekuwa nikiwork so hard for hata siku hadi nimenunua whiteboard mazee. Ndio ujue project ni serious.
Mm.
Ukiona ukihang hiyo whiteboard hivi mzee,
Yeah, lazima jo.
Eh.
ukishatoa hiyo ni temporary mark,
So unaandika set, natoka hapa niende hapa.
Mm.
natoka hapa niende hapa. And then also I'm thinking about the experience too, because itakuwa Alliance.
Yes.
Hiyo theater mazee iko fiti sana. So I'm thinking about the experience from ukiingia, venye unakaribishwa, drinks, nini nini.
Oh.
So that is what is in, because I've gone to a lot of specials na najaribu kuona because it's all about, hata before nifike on stage ni all those things zina matter, because unaweza kuja ukose parking mazee, uboeke tu na hiyo siku, ama ukuje upate food haiwezi.
Mm. Mm.
So nafikiria tu the general experience hiyo special itakuwaje, because now this is my first, I know I'm gonna do others.
Yes.
So yeah.
Ushaipatia title? Like, what's it called?
Yeah, inaitwa Halaiki actually. Ilikuwa niite Identity Crisis, but Dag akaniambia siuite because the concept of the special ni niko na so many facets in myself. Unajua? So hata ukiangalia poster ni mimi mara tatu. So kuna
Halaiki ya Bashir.
yeah. So kuna hiyo Kalenjin Muslim, kuna hiyo nimefanya nimesoma engineering but mi ni comedian, like kuna a lot of dualities in me.
Aya.
And then ukiuliza kila msee about me, seme wewe unanijua na ni different. Like kuuliza madha yangu kunihusu, hata amini by the way mi huongea.
Yes.
Kuna wasee hawajawahi sikia nikiongea kabisa, but ukitauliza msee mwingine, mi ni the funniest, the loudest person they've ever ni.
Okay.
So najaribu ku bring out hiyo, so it's different personalities in one, so it's Halaiki. So it's even Halaiki within Halaiki. So
Okay.
Mm.
Tiko ziko available?
Tiko ziko available at www.tiko.co.ke. Hiyo ni tikko.co.ke.
Oh, okay.
Mm.
Yeah. So shout out to Bob Bobo, yeye ndi actually ni jukuwa naongea about kufanya hii special, and then I was like, nilikuwa jaribu kutengeneza website yangu, but hiyo integration ya payment ilikuwa imenini, and then I had to start marketing. So kuna msee akaniambia si tuongee kando. So they are building that platform ya kuuza tickets, and so far it's been really good.
Yeah, afu wacha pia niambie Bob jo, Bob alikuwa amereach out.
Imeweza sana.
Alikuwa anataka pia kusaidia kuuza tikiti zingine, lakini I'm not involved in those tikiti zingine, so there's no way that I can do that. But Bob, alafu Bob alidisappear to just shows you how when you want to build something. Like, this dude was so active on Facebook, then just disappeared. Then the next
Yeah.
Mm.
time ali spring up, alikuwa ananiambia he's working on tico.co.ke.
Mm.
Nacheki.
And but he's also the guy nilikuwa napatia na story yake fulani, aliandikaga post ingine I found to be super funny. The post was about, unaangalia time kulikuwa na dispute ya nini, anaitwa nani, like, ilikuwa ni Jackie Maribe versus huu msee anaitwa nani, Jackie Maribe versus Eric Omondi about the child. Alikuwa anasema that hakuwa ana understand how knowing if the child is yours, like how is that hard. Alikuwa anasema tunaendea mtoi wako nikabi baba baba atema mate ama baba.
Mm.
Alafu pia alikuwa anasema kamtoi kakiwa like 1 2 days 3 days old, like unaweka tu kapa hapo tu.
Ah. Mm.
Mate yote inamwagika, you go and test, which made
Inatoka yenyewe ndo. Yeah.
Mm.
sense. Najua, like I don't know why.
Oh, it was ilitokea hapo because I remember making a pun about it.
Yeah.
Jo kutumia hiyo mate and then nini results zinatoka, napata mtoi ni spitting image.
The DNA ni wewe, ilikuwa ni wewe kabisa.
Kali kali 99.9%.
Yes. So yeah, but yeah, so baki wametokea. So that's the 1st of November
First November. Yeah,
Mm.
at Alliance.
first November. Alliance Francaise.
Alibad tickets ni ngapi?
Na sahii nauza tu advance and hopefully sitauza get. Nataka tu wasanii tuna chasingi 1500.
Okay, advance unauza ngapi? 1500, yeah. So tuchangamke jo.
Na chase hiyo sold out.
Mm.
Hakunanga post mazee ni bamba kai.
Mi nitakuwa kwa halaiki, nitakuwa kwa hiyo
Lazima mazee utoke.
Lazima halaiki ya watu itokee jo.
nitatokea.
So si tutakuwa ndani ya nyumba.
Na
So chukua tikiti jo.
Mm.
Huyu msee ukionaga tunamleta hapa because he's a funny dude.
tokeeni mazee.
So
Mm.
Yeah.
yeah. So tukitoka hapo acha tucheki story jo. Kulikuwa na hii, this stunning hotel room in the Swiss Alps has no walls. So lazima niwaulize, you look like more romantic dudes than me. So mnataka kwenda kwa room kama hii?
Hata ina maukuta.
Haina ukuta. It's just ni room in the middle of it's not room, it's a bed.
Room si ni kitanda tu kwa shamba.
Alafu kuna tiles chini, but in the middle of nowhere.
Haina choo, haina bafu.
Haina choo, haina si choo, unaenda tu pale kwa bungu.
Ama hizi zote ni choo na bafu.
Mm.
Unaenda tu kwa bungu.
Eish, hii sijui.
Ai, So hiyo unatry kuwa kaa street homes ama?
I think kuna time ufikiriaga white people have hanaga shida mpaka utafuta tu shida.
Yeah.
Usha notice like hizi raia ukaga chini ziko like, how can I create a problem?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Struggle.
Yes.
Yeah.
How can I create a struggle? Yes.
Mm.
Sasa nyumba, nikiwa na nyumba iko warm, siwezi nyeshewa na mvua.
Mm.
Kwa nini siende pahali naweza nyeshewa na mvua? It's romantic.
Yeah.
Like it's
Ama nilale nje.
'Cause hiyo ni kama try kuwa homeless. Ni kama kupeleka tu kitanda kwa streets.
Homeless but na ni amenities kiasi.
Kusata ukikatembeza, kusicheki waiter.
Exact. Mm.
Waiter ametokea hivi. So mkikatembeza, waiter akisikia wait, wait, anafikiria mnamuita.
Yeah.
Atokea hapo.
But hata haezi ingia, mnamuona but lazima umkaribishe, juu hakuna mlango.
Yeah.
So amesimama tu hapo manze, unajua inaanga room service, so lazima uambie come in.
Yeah. Mm.
So amesimama tu hapo but unamcheki.
Yeah. Like kuna vitu walami hufanyaga zile
Mm.
Unaweza
Jimmy?
I'll never understand.
fanya hizo manni, hizo manni wanafanyanga sijui jet what hiyo bungee jumping, sijui skydiving, kuna hizo ma adrenaline.
Mm. Ziplining.
Shida za wazungu hizo. Mi hupata nikibungee jump.
Wewe mwafu huwezi piga mazesi.
Nah.
Unajua wewe ni host, unajua mimi na co-host hapa hatuwezi piga hizo nini. But wewe umefika si?
Maybe unajua naenda trip fulani, so I want to maybe might be a wallless.
Bana.
Your place unaenda iko na ukuta.
My life is adventurous enough though. Me the only bungee jumping nafanyaga ni ikiwa kwa ndege alafu iland. That's the hard. Na hata hiyo pia sifurahiangi. Kuna time nikiwa huko juu nakuaga, yani Yesu sasa ukiamua ni leo ni leo. Yeah, juu kama juzi tulikuwa na Tipsy G, eh. Ushawatch Final Destination, the movies?
Yeah.
Uliwatch 1, 2?
Nimewatch, I think hii 5 ndo sijaiwatch bado, but hizo zingine nimewatch.
Yeah. So yeah, at least tutaelewa.
Mm.
So tulikuwa na Tipsy G, Tipsy G anabonga juu ya alisurvive drowning in 2023. Yes? So he survived, like alienda huko alafu akaisha nguvu, so he could not push himself up. And his friends thought that he was joking and then they saved him. Sindio? Then now wanaenda 2024 wakaenda Diani and a friend of his drowned.
So niko namwambia tu live, we nikikuona karibu na maji sikuji karibu na maji. The same way tukikaa tu chini na wewe, kaa chini tu na wewe uniambie, unajua kuna siku nimekuwa involved kwa car accident, alafu nikapenya, alafu pia jana nimekuwa involved kwa car accident, kwa hii uko like, hey, buda jo, si tuende hivi, niko azi.
He's carrying a curse. Eh.
Well, ile final destination, like wewe unatafutwa jo, 'cause I try kumagine hiyo coincidence, like he nearly drowned, alafu his hype man drowned.
Yeah. Yeah. Oh.
Alafu hiyo story ilinishtua sana, like kumbe ukidrown mtu endaga chini, mi kuwa nassume ati you float immediately.
Mm-hmm. No.
Yeah.
Because una
Unaenda chini for a minute.
So kwa najua, yeah, so ni for
Yeah.
drown juu uko ndani ya maji.
some time, yeah.
Yeah.
Ungekuwa juu ungekuwa una float.
Si unajua ile like nasema ukisha drown, ukisha drown you assume ati mtu akimaliza kudrown immediately atakuja juu, you understand?
Yeah. Okay. Oh, after umekunywa vikombe.
No one.
Body ukago uko chini for some time.
Mm.
That's why unachikia hata majuzi hao maboy walikuwa na wana race, ilikuwa ni wapi?
Hizo ni Doris. Coast.
Ulicheki Coast wale wali drown?
Mm.
So cheki by Monday walikuwa mpata body tu moja peke yake.
Wala dragon.
They were still looking for other bodies.
Mm.
Oh, si ati ukipass, si ati una float immediately.
Mi kwa nafsimu na ukishamaliza.
Oh, zi.
So hiyo situation ukichekiwa, so jawatch hiyo episode za watch ya Tipsy G, anasema vile boy wao alikuwa missing for some time, like for 30 minutes wanamtafuta. Ndio madha fulani ameenda juu, anaambia like, hey, boy wenyu amekuwa hapo chini for how long, siende mcheki. Ndio anaenda chini wanampata, shapass.
Mm. Damn.
Yeah, so hiyo time nikasema
Mi unajua nimedrown mara kadhaa jo.
Mm.
But sasa sijui, okay, ile maze
Ulitoa patia hiyo story. Ile time ulitumia ulikunywa vikombe.
hiyo nini? Mi siko na shwadi kwa kisima, nimeanguka kwa kisima. Like hiyo feeling siwezi explain yani. Like ni hiyo helplessness ya unajua ni kama unajaribu kuanguka but huwezi shikilia kitu.
Mm.
Like unajaribu ku grab on anything. And in that hiyo hysteria sasa ndo una drown some more. So that's why unaambiwanga ukiona msee ana drown, heri tu mwache a pass out kwanza ndo mtoe.
Stay calm.
Because during hiyo hysteria yote nyi wote mnaweza ingia ndani.
'Cause hii story ya Coast ni mnafikiri ili happen aje? 'Cause me, I have my own theory. Wase watatu walidedi. They were all wearing life jackets. So what do you think happened?
Hiyo ni hiyo story ya racing ama umesema ni?
Mm.
Yes, hiyo story ya racing.
Sijui kama niko familiar. So what happened?
Walikuwa wana race, ilikuwa ni Mombasa. Walikuwa kwa ututu boats.
Mm.
So hizi boats mna row. So mko like a team of 11 and a team of 11, si ndio? So hizi boats zikagongana. So vile ziligongana, moja ika capsize. And it capsized, 8 people survived. And 3, so 8 plus 11 on each side, so those are 19 people wali survive, si ndio? But moja ndio ilicapsize, si ndio? But out of our 11, 3 died. So me, my theory is, as much as walikuwa na wear life jackets, when it ilianguka, one must have panicked. Yeah, I understand that life jacket is going to mean that they are going to float. Unajua uta float tu.
You just need to stay calm.
Yeah, you just need to stay calm, uta float. Hata ukikuwa wild, as long as haugrab mtu, you'll still float tu. Unajua hivyo? Unaweza kuwa umejump tu, but unajua, you'll still, itakuwa tu hapo uko wild but you're floating. But ukianza kugrab on wase, now it's a whole other equation. Kwa sasa utagrab mtu, alafu maybe huyu mse mwingine atry nini, alafu sasa mnaenda chini. And that's how they passed away.
Yeah.
Wase watatu.
Na sasa hiyo rescue ili happen.
By jana ndio walikuwa na get, because I think this happened maybe I think on it happened on Moi Day if I'm not wrong. So they were getting the first body by Sunday. Like 2 days later. Alafu nasikia hapo reporter, the hopes of getting anyone alive have gone down. Kwenda huko. The hopes went down after 15 minutes.
Mm. Literally.
Yeah, like yeah.
Mm.
Haujapata hizo bodies mpaka saizi.
Mm.
Ah, damn.
Achikile mi sipata stakagi hizi starehe za
Umeingia kwa maji we? Apart from bathroom. Mshaikuwa eh.
Apart from bathroom. Yeah, si birthday ya wife na mtoi ya 2023.
Mm.
Tulienda na hicho kispeedboat cha nini?
Oh, Kisumu.
Yeah, Kisumu. Alafu apart from that, I think the same year, si the same year tulikuwa naye Coast tukichapa ile dhao, ni dhao
Mm.
Thou.
ama ni dao?
Oh, lakini hapo uko kwa maji like
Hiyo pia ilikuwa 2023 bado, si ndio?
Alikuwa na float.
Si tuna float but ni maji. Si the same thing ili happen here tu kwa boat.
as in, unajua nasema being in contact with water,
Like time ulikuwa ndani, he must.
Ah, of course nikioga tu.
like maji imekufika hapa.
Nikioga tu, sitakagi story mingi 'cause I made mistakes kwa swimming pool.
Kwanza ujaingia?
Sitaingia kwa nini shallow end, but siendagi far 'cause unajua ile kitu musemaga sijui kuswim,
So hujui kuswim?
Yeah.
which is very stupid 'cause
Walai.
Pia mimi sijui.
tukiwa seko tuko tunafundishwa like every Saturday afternoon watu walikuwa wanafundishwa, alafu it was compulsory.
Yeah.
Mi nikuwa na miss jo. I just love to like you did as a child where you look back and you're like, "I was stupid."
Yeah.
Nacheki. But sasa of course nimemake sure mtoi wangu anaweza swim, so kamtoi kako sawa tu kabisa. You make sure you don't repeat. At e age nasikiaga I can still learn, but I'm too afraid because now I know about how dangerous water is. Unajua ukiwa as a child you're not that conscious.
Yeah.
So saizi since najuaga hivyo mpaka musemaga like one of the reasons sipendi, like hata nakumbuka nini, kuna hoteli fulani hiyo place naishia kuna swimming pool, na nikiambia wife utapata nikihang out hapo unless nione life coach yuko wapi, alafu nijue shallow end kwa, but it's so beautiful, like your place is so beautiful, but now 'cause siwezi swim nitakuwa paranoid 'cause unaweza dedi tu hivyo. Unajua unaamka tu kwa maji, cheki, unaamka tu kwa maji alafu umededi jo. Sijui kama mnajua vile how messed up that is. Like unaweza amka uko healthy 100%, uanguke kwa maji alafu
I know.
Yeah.
umededi. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code EKONENE. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
Mi weirdly after ni drown ndo nikasema lazima nijifunze kunini because sitaki kufeel hivyo helpless tena.
How old were you?
Also ulilearn?
Nilikuwa high school, nimedrown mara tatu. The last time I was probably in form 3, like 17.
Hey, rahisi siwezi ingia nayo swimming pool.
But mi nilimaliza zangu tatu, mi niko sawa, nilimalizana na deni ya nini.
We pia siwezi ingia nayo swimming. Final Destination jo.
Yeah, no, si ni mara tatu.
Yeah, waga ukisurvive tatu una survive.
Yeah, sasa si after hiyo nimemalizana nayo. But after hapo sana au nikasema lazima, okay, siwezi, kitu siwezi fanya ni kudive. But nikienda pole pole from shallow end naweza swim mpaka deep end, ama niingie from deep end niko sawa.
Mpaka deep end huko.
But hii ati ya kuruka like hiyo
Hukudive, huwezi dive.
ako ka 3 seconds penye there's a lot of turbulence.
Uko chini.
Oh.
Yeah, but naweza, I think wewe unaweza float. Kufloat ni rahisi, like unajiachilia tu.
Mi na need
Unaona hiyo,
Yeah.
kuilearn hiyo.
'cause I think most of the time nikienda coast, I'm always in the pool, but hizo ati vile hata mi hushikwa hivi napelekwa kwa maji, naambiwa ati jaribu kufloat. Najaribu kufloat aje na sijai float.
Si unajiachilia tu.
So
Ati kaa hivi. I always end up kichwa inaingia kwa maji and then sipendi maji ikiingia kwa mapua. Sijui kama ushaikuwa na hiyo nini.
yeah.
You feel like you're drowning even before you even drown. So hizi zingine za shallow end, of course, yes. Kuna ile mi try naingia kwa maji yuko fully submerged alafu maybe natoka.
Oh, ile unakaa but uko na control.
But hapo ndio nafikiria wachikile Wachinese come up na solutions za nguvu. I think Machinese wanafaa come up na ngodha ya swimo. So cheki,
Floater.
But sasa sio itainua rasa alafu
floater. Sinakwambia
Utadedi
kichwa iko
like kakikunukia ngodha ina poof.
bado manzi. That's why inakuwa
au inakuwa kidaipa kibigi.
Understand? Alafu sasa una float.
But si bado utadrown. That's why ni vest. Ndio float na the biggest.
Oh, ngodha hata ukinua matako ita.
Si ndio, si unaweza float upside down.
Oh shit, yenyewe
Yeah.
But sasa kwa ocean mwingia na hicho kitaya,
umesemaje?
Hiyo taya na ikipiki toboka.
hicho kitube. But I always make sure there are people around. Plus kuna areas siwezi, eh? Unajua kuna watu unaona huko na nyinyi uko like damn man. Kama niko hapa, unajua sasa ukiwa hapo There's a way of countering waves.
Mi sichezage na waves.
Ikikuja inakaa ni kama unairuka. So huenda kama imeishia.
No, tunafaa tuende swimming mazee, si watatu.
Ama if there is any trainer, but I would love to swim actually, because it's the same case na wewe.
Yeah.
Unajua pia jamu tulikuwa na swimming pool. But kulikuwa na ufala mingi ama kama ilikuwa birthday yako alikuwa nakaa. Si unatembea tu na uko yani
Anamwagia maji.
wanakutupa tu.
Hiyo ni ujinga.
Yeah, ni
Yeah. Of course kuna
Watajuaje uwezi?
ufala by the way.
watu ndani. But unajua sasa how guys wakiwa yangu wanakuanga na majoke zingine.
Yeah. But hata unaweza kuwa unajua kuswim.
Nikaona
Uza panic na unini.
cause unajua pia kuna boy fulani alidrown hivi, alidive.
Yeah.
But sasa unajua sasa alidive alafu maybe mikono ilikuwa nyuma, so he didn't know by the time anafika kwa floor. So kaenda kama ameknock floor tu. Akapass out.
Yeah.
But alisurvive?
No.
Alikufa?
Yeah, alipass.
Oh.
So unajua pia unaweza ingia kama yeye ni otero bado, but unajua ni accident, umiscalculate some things.
Hey, hiyo story umeniambia story umenikumbusha story horror, 'cause wife pia aliniambiaga wakiwa seko kuna dem alikuwaga akiamka asubuhi lazima aende kuswim.
Yeah.
So every day akiamka anaenda kuswim, every day akienda kwa so she was so used to it that she never even used to look at the water, she just dive. Kumbe hiyo sikujua overnight wamedrown, wamenini pool ndio waiclean, wametoa maji yote, akadedi tu hivo. Yeah, ni serious kabisa. But saa kuna kitu moja interesting umesema. So mse akidrown, akisha at some point, so kufagi immediately, so una pass out kwanza?
I think utapass out kwanza. Ama there's something, utakunywa vikombe upass. That's unaonanga msee una rescue alafu anatoa. Because the thing yenye inafanya udedi ni I think kukaa bila oxygen for a while.
Yeah.
Unakuwa brain dead sasa. So I think there's definitely a window yenye haujadedi but you're not conscious. So I think hiyo ndo period unafaa uni, especially if you're not like a professional lifeguard, because chances are ni utaenda kusave msee na akushikilie, so wewe pia mna dedi tu wote wawili.
Akupult, mwende pamoja.
So I think it's safer uache msee atulie kwanza alafu mtoe tu.
So inataka lifeguard nini boxer jo anakuja pale na kuseti blow na pass out.
By the way, wase hufanyanga hivyo by the way.
Hujaisikia hizo mamyth kuna ati hawa watu wenye huenda kurescue watu sana sana kwa ocean ama seas. Watu kam kwanza wanakumaim. Wanakuvunja huku. Wanakufanya ugande. So that you can't, uwezi resist.
Ndio utulie, yeah.
Yeah. Oh.
So kwa pale it's easier to move you. So wanaingianga hapo makahasho pa pa pa.
Juu yeye ni lifeguard but wewe hujagadi yako.
Achikirayani? But raia imekuseti flying kick, eh?
Check. Where's your guard?
Au kitu moja ni bambaganira kipotea story yake ni ati kunywa vikombe.
Juu mimi nilikuwa nafikiria ati you are drunk then ukaingia swimo. Sasa hivi ndivyo ukiexplain ni zile za
Zije. Ni kudrown jo.
Lazima bro.
Yeah! Yeah!
so hujaipata hiyo, mimi nishaipata once.
Alafu kwa
Kudrown.
Yeah.
Oh, mi karibu sijaipata hiyo ni experience yako.
But nilikuwa nimevutwa towards the deep end na mother fulani. So alikuwa anasema you can do this, you can do this. Unajua msee anajua kuswim, anaonanga ni kama unajifanya.
Eh.
So akaniambia hapa hakuna kitu ya kuogopa. Sisi tumeenda na yeye, tumepita nini?
Indeed there was.
Tumepita sasa boundaries za shallow end. Tuko za area yenye ni mimi na Nyasaye. So akahappen kama nani aniachilia kiasi. Kumbe I didn't nini.
Oh, uko na nini?
Nikaanza kupanic. But now I was too strong for her. Beshte yangu nearly have pia kudive sasa.
Ya uko.
Ndio sasa because he was more so I was being pulled out there like a cabbage. Nikisomewa.
Yeah.
Kama hujui si nilikwambia usiende pale, kwa nini unampeleka pale? So I'm there like, alafu unajua ukitoka kwa simu, ukitolewa nje, joka upepo unaanza ku
Yeah. Wajabu like kushiva.
angalia maskini wa mtu sasa, niko pale.
We ni bitch, alafu ita inapata gaji ya baridi kadeki pia kameshrink.
Yeah.
So nakaa tu biatch fulani.
Ilikuwa too embarrassing. So
Yeah.
you'd rather go pale kwa nini? If kama pale kwa ocean Hiyo time.
Hey, ocean pia ni mbaya.
No, but si ile place watu wako. Ile si uko ndani ndani.
But kukunywa maji ya chumvi pia si hizo vikombe ni mi nimekunywa ya pool, but
Ah, zizi. Uko na float iko tu sawa.
I imagine drowning at sea inakaa worse because hiyo maji ni salty. Like hata kama unakunywa vikombe mazee zina hazipiti vizuri yani.
Si uko huko kwa
Utanini jua dehydration.
Yeah.
Yeah, jo. Sasa unajua ni kitambo niko nashangaa na watch movie ati wase kuna movie fulani niliwatch wase wako stuck at sea. Alafu ati wako dehydrated. Najiuliza si mkunywe maji bro. Si ndio hii maji hapa mnasema dehydration aje?
Yeah.
So sikuwa nimeclock that hiyo maji iko na chumvi.
But nini, but yeah, okay, hopefully no one has to go through that.
Ingia mwafu, tunakuchallenge mazee.
See, nataka sana kulearn.
Ingia upige.
I think next time tunafaa tuende ni.
Nataka sana kulearn. It's just one of those.
Yeah.
Nataka sana kulearn. I think musemaga naweza taka ikuwe documented because that is going to push me to be better.
Sitakuwa, usijali.
Najua ile like nadocumentiwa, but I'd give myself time. If a normal person, it takes this amount of time, mi nataka kuchukua this amount of time, because nisha notice watu wengi wana fear, they learn stuff haraka.
Easy.
Mi nakumbukaga nikiwatch mtoi wangu from the balcony akilearn how to ride a bicycle. It was one of the most interesting things nishaichekicho. Mtoi ameshuka hivi, akaenda akapata mabeste wake wakiride bike, akasema, "Can you teach me?" Ba, ba, ba. Ametry, ameanguka kidogo, ametry, ameanguka kidogo. Simi nikienda shughuli zangu, 30 minutes later naona kamtu kako.
Kwanza anapiga hadi free hands.
Yeah.
Juu riding ni mental tu.
Na hivyo tu akajua.
Yeah. Ni confidence tu fulani.
Now you as an adult try to learn such a thing like
But I was a late bloomer when it came to riding bike. Eh?
Mbona umeniangalia hiyo? Siwezi piga hiyo joke.
Siku ride.
Mzee amejiset up alafu akaniangalia ile ya cheki, halaiki tulia.
So ilikuwa form 2 actually. Na unajua form 2, kujaribu kulearn, unajua lazima ujaribu kucoordinate, kutrust your legs are moving, but also 'cause watu wengi struggle inakuaga ukipedal kila yako inaangalia wapi, unasahau kuangalia mbe.
Kubalance.
So yeah.
Yeah. So but tukitoka hapo acha tuende kwa hii story. Sweden becomes the first country where doctors can prescribe travel for wellness.
Sisi kama co-hosts.
We need a vacation.
Siangani, pangeni kitu maze na mwafu tupeleke Sweden.
Yeah. So mnataka hivyo travel for wellness.
Can we, ama tutume Sweden to come up na hiyo report.
So
Tutapiga mapod. Tutanini.
But Kenya ukiprescribe your travel for wellness, unaweza chukua?
Like kukuja Kenya ama
Just within Kenya. Just travel within Kenya for wellness.
bro. Kuna places zingine Kenya bro, huwezi amini ni Kenya. Like ukifollow hao ma travel ni kuna couple fulani sijui ni market nini, like wana travelingi tu I think within Kenya. Kuna places zingine huwezi amini ni Kenya. Like bedhe kuna places wazungu wanakujanga wanakuambia sijui I was in Kenya, I was in nini nini, anakuonyesha picha unamwambia uongo hapa si.
Oh.
Like within Kenya, I think Kenya is really, and it's so diverse because we have the coastline, we have wildlife, we have like a lot of diversity within one country. Like unaweza toka Mombasa uende Nanyuki, uende like it's different, different. There's like variety. I think there's places siwezi mind like
'Cause mimi naweza uliza, how am I traveling? Niambwe by road. Yani naenda kuangana na matatu kwa njia. 'Cause mi shida yangu aka vile wasi wafuatagi traffic rules.
don't
So nitakuwa nimeenda hivi, like nilikuwa naambia Ian vile ilikuwa ni last year, ma last year but one. I think last year but one, I don't remember, but nilikuwa nimeishia event ya Safaricom. And one of the things tuko tuna drive to LD, and I remember at some point nilisikia ile woo! Like tumetoka kwa baro jua zile raya zingine.
Next year.
Waja nilifika huko LD jo, nilibook tu ndege jo, nikarudi jo. Like juu 'cause ile like if I'm not the one driving, it needs to be someone who I know ule ana drive, si ndio? Na ni mtu ana respect driving, si mtu ana try kuonyesha gari inawezaenda at this speed ama at this speed.
Yeah. Na sikuwa amesurvive road accidents before.
Asikuwe pia amesurvive road. Kuna siku moja ile nili Nililala kwa steering wheel.
Ati?
Sitaka hizo story za Final Destination.
So imagine anakupigia hiyo story, mkonax mnaenda LD, anaanza kuambia mastori ya venye amesurvive survive.
Vile amesurvive kwa accidents kama tatu, alafu zote haikuwa makosa yangu.
Yeah.
Uko like, hey.
Wewe ndio unakoswa.
So yeah. So travel for wellness, yes, if I'm traveling out there, sawa. Kama sivyo, kama ni highways za hizi country zingine, sawa, but highways za Kenya, I always feel like we misbehave a lot.
If it's but it's interesting because unajua hiyo ni poa, but the same way hizi my insurance, if they cover pia medication, unajua sasa now traveling it's what you've been prescribed, eh?
Is medicine.
Yes.
So that's medicine. I think pia ina depend. Unajua unaweza ambiwa you need to travel and then sasa ujawe na hofu cause pia maybe una hata hiyo do ya kutravel.
No, hii obviously haikuwa directed to us.
Unaweka kadi iko like to what?
Sikia hiyo.
Wewe usijiconcern na hii ni ya wewe, si unajua algorithm yako imekuletea kitu kama hii kweli? Inakujua.
Aja, the worst thing juu ya hii nini, by the time asona ochi episode nimetravel.
For wellness.
Sindio nashindwa. So yeah, but hiyo ilikuwa nini, but matatu za Kenya jo zitafanya jo traveling ikue tricky sana. But yeah, wacha tubonge juu ya mapasta. So kuna video ilikuwa na go round ya Pasta Kanyari akiwa on stage ana preach, alafu nyama inachomwa. Alafu what was sad about it is iraya ina preach, nyama ikichomwa, alafu naangalia jo kondoo anaangalia tu nyama jo, na iraya inakaonja.
Akikula tu kondo ingine.
Mazeja.
Inakaonja kukaonja. So I think ienda kwa tuambia sijui Pastor Kanyari madhake alikuwa pia prophetess mgani?
Yeah, alikuwa anaitwa Lucy Nduta.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, alikuwaga na nini?
Mtu ni
Na oh, so there's this a con religious family from fake HIV miracle to jail time. But yes, kuna time alikuwaga back in the days 2020.
Yes.
Na alikam under scrutiny for kudanganya watu ati wameponywa. Ama kuscam watu. So there's this famous clip of Kanyari pale kwa ni outside ni High Court. Vile alishuka akitetea madhake. So and that's how he rose to conning watu na nini na kupanda mbegu za 310.
Oh. Damn.
Tunakumbuka that?
Kusacheki jo vile nimeandika hapo Lucy Nduta, alafu nikaandika Kanyari, kakuwa ni Pastor Kanyari's mom, Prophetess Lucy Nduta, is no ordinary preacher.
Yeah. Yes.
She has an expensive farm, expansive farm that is, and rides in swanky cars, sindio? Alafu kakuwa ni gani tena? Remember Prophetess Lucy Nduta, who was jailed for 2 years for giving fake HIV tablets? Yeah. Alafu kuna a con religious family from fake HIV miracles to jail time. Tuko News walikuwa na Kanyari's visits Mama Lucy Nduta at her Kangundo home, spends quality time together. Then okay, damn, five prominent preachers who made news and where they are today. Kakuwa ni Prophetess Lucy Nduta among the pioneers of commercial gospel, in which prayers, oils and blessings and cure for diseases are sold to those who can afford. Alafu ikakuwa ni embattled pastor has no apologies despite TV furor. Hiyo ilikuwa ni like damn, like hii raya ilikuwa
As in, hawa wakishikana ni dynamic duo, man.
yeah.
Mazee.
Ni both ni gangsters tuseme. Cause hii nini, like I think now how Lucy, yes, unaweza tell before she became who she was, alistruggle kiasi, like trying to kufool watu na nini. Alikuwa ametry, but maybe it worked. But unajua raising a son, yeah, raising a son now, seeing how you're taking advantage of kondo, saa now you be total disregarding anything.
Yes, because she has an expansive farm, eh?
Yeah.
Wewe unaona tu hawa ni watu unaweza tumia. So hizi vitu hata kula kondo ingine mbele yao.
Yeah, kondoo. Na zinaangalia tu.
Yaani haogopi kuchoma mbele yao.
Umekuwa ukiset up hii kitu. Nilikuwa nafikiria hii story inaenda wapi? Cheki. Okay, so aya, expansive farm.
Yeah. Aogopi kuchoma. Like damn, lakini unajua, I actually respect that. Like where a mother and a son decide they are going to con people and con them in a way that, yeah, ama unaichukuaje?
Yes. Yes.
'Cause you as a Muslim unaonagaje hizi stori zetu za kuenda kutritiwa kwa
Za kwenda kunini, naonanga mi kama ingekuwa ni ukweli, si there's supposed to be some proof ama like like kawa umeenda unafaa tuonyesha ni before ukaenda ukaombewa and then now you are negative.
Yes.
Like mbona kunanga daktari hapo kuconfirm hizi vitu? So I think for us, yes, kunaanga na hizo we believe prayer works, but we don't believe ati utaenda upewe ati dawa, ati ndio hii dawa ya nini.
Yes.
We just believe that at the end of the day ni Allah ndo ako na the power. So mi siwezi sema ati niko na hii concoction yenye ukikunywa utapona. But hiyo story ya mother na mtoi kukoniana, kuna hii story ya umse anajitaje, there's this American rapper, yeye na mother yake walipatikana na fraud case.
Oh, ilikuwa but si rapa nani, Kingston, Sean Kingston.
Kingston, Sean Kingston, yeah.
Yeah, Sean Kingston.
Yes.
Yeah, walikuwa na defraud, walikuwa wanaenda kwa hizi majewelry store wanachukua ni hizo machain hawalipi.
Yes.
Walikuwa na like hizo ma fraud cases tu, sijui wire fraud nini. So si alishikwa yeye na madha yake kwa hiyo story. But I think yeye ndo sijui kama ni yeye ndo ako ndani ama ni madha yake ndo ako ndani saizi.
Na yeye bado ni anakuanga positive.
Nani huyo?
If I'm not wrong.
Madha yake positive about life ama?
Sean. Allegedly, no.
Oh.
Like when it comes to his status.
Ah.
Nani, Sean Kingston?
Yes.
Oh, anakuwaga na mdudu.
Yeah, I think so.
Oh, okay, sijaisikiaga hiyo.
Ebu, but unaweza angalia. Yeah. So,
Yeah, 'cause hii pia imeniremind kuna video pia ilikuwa ina go round ya Pastor Ng'ang'a. Na hii ya Pastor Ng'ang'a ilikuwa funny 'cause walikuwa on stage, alafu wakiwa on stage kuna vile sijua vile au invite watu wako na diseases. So unajua these patients are normally paid, eh? Unajua how the scam works. So the patient is paid and the patient comes and says they have a certain disease, then anaombea.
Yes.
So one of the funniest ile nishaicheki ni kabuda fulani kalitokea, "Niko na ugonjwa wa sukari." Yeah, tuko na nini? "Niko na ugonjwa wa sukari." Then Pastor Ng'ang'a kamshikilia, akimaliza kumwombea akamuuliza, "Sasa unasikiaje?" "Nasikia nimepona, nimepona kwa ugonjwa wa sukari."
Sukari imeshuka ama imepanda.
Hakuna testing, hakuna nini,
Yeah, hakuna testing, hakuna
Hakuna.
ati nasikia nimepona.
nini. Yeah, so hii raya majuzi saa kuna raya imeenda, hii raya nikailiambiwa inafaa kusema amoeba. Amoeba waga ni some, I think, kuhara shit, eh?
Ni, yeah.
Some infection.
Ni infection.
Yeah, but inakuwaga mostly ya tumbo ama.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So hii raya ishaenda pale.
Yeah. Sana sana ni sanitation sana sana, maji and stuff. Yeah.
Chiki Pastor Ng'ang'a anauliza, "Kuna shida gani?" "Niko na mimba." Hapo jira ya iko like, "Ati nini?" "Niko na mimba." Ira yetu ilishindwa kusema hiyo amoeba kabisa.
Aliknock the house.
Yeah. Kusaa ile raya inashindwa, sijua kama mimi sasa ni Pastor Ng'ang'a itakuwa toeni humu wadawazimu kwa jina la Yesu Kristo.
Una miba.
Pumbavu, eh.
Alafu unajua sikuchotei after hiyo.
Yeah.
Unaharibu biashara.
Yeah.
Kila mtu ajue ugonjwa wake, sawa?
Yeah.
Bana. Niko nakuwa na play hiyo video kama tape ya nini, una makoch wa nini futa venye na ningi. Sasa hizi ndio vitu hatutaki mfanye.
Analysis.
Huyu nimemwambia ni ya mimba, anasema ako na mimba. Hana.
Yeah. But your hustle ni nini sana. Yeah.
But inakwanga script. Nakumbuka kuna time player fulani wa academy wa Manchester United, sijui alikuwa anaitwa nani. So I think yeye ni Mnigeria. So time alikuwa ameenda kucheki madha yake, sijui madha yake akamuingiza hiyo scheme ya, so alikuwa anafaa kuingia ni kama ameumia, alafu sasa akaombewa akarudi akakuwa poa. So hiyo clip ikatokea time sasa I think alikuwa ameingia sasa the main team ya Manchester United sasa.
Oh, damn.
Unaona tu mazee, si huyu ni uboy mazee jo. So ilibidi atoe statement yani aseme, "Oh, it's all in my past," unajua nini nini. Like I think wanatakanga pia wakipata msee kama wewe mwaf sasa, since wewe uko na following fulani, uende useme mazee sasa venye you are healed, umeacha kuchapa.
Yeah. Yeah. Nasikia raha.
Nilikuwa nachapa kitambo.
Nilikuwa na nyoga.
But sasa
Siku hizi
Unasikia hiyo? Nilikuwa na nyoga na nikinyoga nilikuwa na feel depressed. Nakuwa na depression.
Lakini sasa nimeacha kunyoga, depression imeisha. Sasa watu toaga hizo jo immediately, like unakuwaga cute, unakuwaga cute.
Kwani ni wasapere wanaokoka?
Like, ezi maprofet wengi, funny enough, hapa Kenya maprofet wengi kabisa ni wasapere number one, alafu ndio hizi tribes zingine.
Yes.
Saizi sasa ndio wajaka wamediscover hiyo hustle. Yes, sasa wajaka wanaingia Prophet of War.
Yeah.
After, 'cause for a very long time ilikuwa Prophet of War peke yake. After Prophet of War tukapata Ezekiel, ila inaitwa Ezekiel, si ndio?
Oh, yeah. Na holy water.
Yeah. Yes, Ezekiel akatokea, but kitambo ilikuwa gani hiyo prophetess? Ilikuwa ni Teresa Wairimu. Nakumbuka Teresa Wairimu?
Prophetess, yeah, Teresia Wairimu.
Teresia Wairimu. Kulikuwa sasa vyo Lucy Nduta, kulikuwa na Kanyari, Bishop Wanjiru alikuwa na treat wase, unajua hivyo?
Yeah.
Yeah, Bishop Wanjiru alikuwa na treat wase.
Umesahau the kingpin you guy.
Ah, nani?
Anaitwa nani? Pius Muiru.
Pius Muiru.
Kuna nuru gizani.
Yeah. So kuna raya zili notice the hustle. And that's hiyo ni place moja ile mu respect jo wasapere. Inakuwaga like wakinotice opportunity, hizi raya hurukaga hapo haraka kabisa.
Si ni kama ni apostle, ni Dora Waruingi ama sahii ni prophet ama ni
So si kama hiyo ya Lucy. Yeah. Hiyo raya ili predict Ruto. Ili predict Ruto atatoka by nini. Juu hata ni talking of that, jo majuzi najua nilikuwa na prophet na prophetess jo. Alafu unajua the audacity jo ya watu wawili jo. Prophet ameoa prophetess. The audacity jo. Alafu unajua anatoa gani? So nisham challenge, niko like I predict what's going to happen in 2027. You know, of course haizi predict, si ndio? So akahepa hiyo swali. But kitu moja ilinichekesha ni ile time sasa nilimwambia the laws of nature are never suspended. Unajua hiyo inakuwaga like one of the scientific phrases ni the laws of nature are never suspended. That means mi na wewe saizi at any point we have to obey gravity. Hakunaga any point where gravity ita stop for a second.
Yeah.
Ikue saizi saa gravity imestop, wewe unaweza ruka kutoka KICC juu ukuje mpaka chini na hautaumia, si ndio? At no point does that happen. So with that in mind nikamwambia back in the days kulikuwa na Paulo na Sila waliomba milango ikafunguka.
Nione mlango ya gereza.
Alafu apart from that kulikuwa na Daniel, a Daniel in the lion's den, si ndio? Kaambia mi na wewe tukiingia kwa lion's den saa hizi tunadishiwa na lion. Unajua prophet alitoa gani?
Deadly.
Wewe ndio utakula huyo, wewe ndio utakuliwa. Mister kuliwa jo.
Wataanza na shetani. In short ulikuwa unaitwa shetani.
So yeye atakuwa hapo akikuona tu.
Alafu kitu ilikuwa funny, he actually like ukimwangalia he's actually worked on his mpaka he looks like he believes it.
Yes.
Uko like, okay, you actually believe hautakuliwa na
Actually itakula watu.
be.
Na wataanza na wewe.
Like it's crazy, man, it's crazy.
I think nijua atakusukuma.
Yeah.
Ianze na wewe.
So kuna raya 'cause hiyo show najua tulirecord like hiyo siku Ian alikuwa kwa njia akinini.
Kibanraba.
Yes. So kuna raya kuna fikiri sita release. Why shouldn't I release it? Like the show has to be released, najua. So we started with the argument about God, then tukamalizia na hizo stories za religion, hizo stories za miracles and what and what. And it's interesting, man, like the prophet and the prophetess. Alafu one thing that they said that rubbed me the wrong way mpaka saa hizi ni hiyo kusema that true Christians, the ones who truly believe in God, can never be poor.
In spirit ama
They're the majority.
See, even hivi tu, God does not want you to live poor. So nikamuuliza like, saa watu wako Mathare na watu wako Kibra. So msemenya akaleta story yake, aligrow up akihustle. I don't dispute that. But you can't say that. There are actually people who believe 100%. Kuna raya saizi ziko ghetto, hata mtoi akiwa mgonjwa, iko hatukunywi dawa sisi, dawa yetu ni Yesu Kristo. Okay, dawa ni Yesu. Okay, Yesu. Raya iko pale iko, oh, nakufa, nakufa. Sitaki Yesu. Like kuna sana believe that. And that's one of the reasons ile at least one thing more respect juu ya Islam inakuwaga at least hamna hiyo nonsense. Inakuwaga nienda hosi, si ndio? Si hamnaga hizo stories ati hakuna like some cult in, because kuna kuwaga nazo za Christianity.
Kuna crusade.
Crusade.
Kuna zile za Christianity where they never go to church, they never go to hospital.
Yes.
Yeah.
Yeah.
They believe in prayer to that extent.
There are those wenye wana believe hata kama akona shop hata I cannot sell medicine. I know someone who died because the husband couldn't allow her to be medicated.
Yeah.
So I think by the time sasa alikuwa anapelekwa hosi, it was,
Mm.
alikuwa shagonjeka.
Ujaichokegele ile moja ile nibamba sana ni there's a A cure for cancer, his name is Jesus. There's a cure for malaria, his name is Jesus. Then unacheki pale kwa comments, ask him to publish
Tunahitaji mazee peer reviewed research.
his findings like yeah. Because niliwaidia pia kuna dem fulani nilishare kwa Instagram yangu, alikuwa anasema ati kwa nini every time that a Christian is possessed by the Holy Spirit, they speak gibberish.
Yes.
Speaking in tongues.
Hakunaga atuleta kuwa like the cure for cancer is
Yeah. Write this down.
Ah, tuambie.
yeah, write this down.
Has to be confusing.
Inakuwaga tu some gibberish maka iko like yeah, hakunaga hizo.
Buy Bitcoin in 2010.
'Cause try kuimagine, even as a country, sisi kama Kenya tungenunua 10,000 bitcoin in 2010, even
We missed it. Yes.
Mazee tungekuwa sawa jo.
as a country jo. Yeah, saizi ingekuwa Ruto tuko sisi ni tuko ingekuwa like tumetengeneza, but it doesn't.
Eh, okay, kama kuna watu waliinvest, seme tu waliambia ni aje fanyeni hii nini. Hata that
Now, how my prophet, like can they wanaweza tumia hizo power zao for financial gain?
Yeah.
Like kama ningekuwa prophet, ningekuwa naangalia tu mazee jackpot jo.
Hiyo time ukiwaambia hivyo watoage ile kitu anaweza predict ni Bashir, on the 1st of November I see your stand up, I see you on stage and I see the crowd clapping.
Na anasema
Una understand?
Mimi hata hiyo
Uko like,
halaiki is going crazy.
nakubali.
of course people will clap.
And it's not you, the other halaiki.
Yeah.
We're like, speak to it.
Umesema ngapi? 330.
Unacheki ile, yeah, inakuwaga ni vitu zingine za ajabu,
Amen.
Ama zile nini zile ni bamba ni ukiwa kwa congregation sema, "John, you're there.
but
Speaking to you, John. Stand up. I know you're struggling." Hivi ni kujichapa. Umejichapa sana. They just
Asi wagoiki specific hivo, 'cause unajua kuna ile waga wamebahatisha,
Wanabahatisha ama wanakuanga na msemo.
Uko na madeni, uko na sana sana financial issues,
alafu kuna ile ambiguous.
We ni mgonjwa.
we ni mgonjwa ama mtu wa kwenu.
See, hiyo magonjwa nyuma enda far. You have to be so ambiguous that the ambiguity cannot be more ambiguous. So itakuwaga zile za yes, itakuwa like in the audience unatafuta jina powerful, jina wasanza kuwa nayo.
Prophet Habakkuk. Yes.
Ian unaweza hata, Bashir unaweza hata, kwanza halaiki unaweza hata kabisa.
Yeah.
Si ndio anasema John ama?
So itakuwa yes, I see John. John, I can see you have doubts, but whatever doubts you have, the Lord is going to take care. I know today when you are coming here, you just wanted the Lord to listen to you. He has listened to you, John. So wake up, John. And Raina angalia, naona uko na shati ya blue. John with a blue T-shirt. Yes, I've seen a rise.
Arise.
Unajua hiyo? Alafu unatokea, alafu ukiwa a believer, you won't notice the bullshit. You won't notice the ambiguity.
Yeah.
Because if I say that you have doubts, we all have some level of doubts.
Yeah.
Unajua hivyo? Hakuna mse utembeaga anywhere akiwa 100% sure about stuff. So inakuwaga ni hivyo jo.
Ama ukitokea tu na nini, maybe ametokea uko ocha and he knows you're Kipto.
But
And you're like, "Kipto, I know you're there.
yeah.
Stand up. That is coming.
Au pia kuna ile unaweza kuseti.
Stand up."
Kuna ile unaweza kuseti na best yako. Unajua hivyo? Ile like best yako anakupeleka, best
Yeah, si wengine wanakuwaga.
Alafu anapeana nini?
yako ashapatia na kila kitu juu yako. Anajua ati huyu msee ni stand up comedian. By the time unafika hapo ni nacheki. Yeah. But yeah, wacha tumalizie na hii story.
Don't stand up.
I think the story tutamaliziana nayo ni gani? Ni World Bank pushes for higher VAT na excise duty. So mnachekeaje? World Bank inataka Kenya isambaratike ama nini?
Yeah.
Nige wanataka kutumaliza. Oh.
Like
Wanafinya.
Yeah.
wanataka nini jo?
Hiyo, nani anaown World Bank?
Hai, ya hof guess. Mimi hiyo ndio vitu sasa sijuagi.
Yeah.
I don't know the structure.
Like hii do tuna nani anatudai do? Because ukiangalia in the world, ukipiga hiyo hesabu, because tupige hiyo hesabu hivi hata hapa. Tuseme for example, mimi niko na thao yako. Si ndio? Wewe uko na thao tatu ya nini? Hii do haijawahi toka hapa. Tukipiga hii hesabu inafai balance, si ndio? Haya, tukipiga calculate ni world economics. Haya, China iko na deni ya, sisi tuko na deni ya China. China iko na deni ya nini? Like tukipiga hiyo nini si zinafaa ziresolve.
Yes.
Ukipiga hiyo hesabu unapiga unapata at the world iko in debt sijui for sijui $8 trillion or something to whom?
Ushasikiaga hivyo jo. Yeah, kuna raia ulizaga hivyo. Jo, world iko in debt. Earth.
To whom? As the world.
Yeah. Yeah, si wote tuko nini ndani ya deni jo.
Yeah, Earth tuko in debt.
So sini ati kuna nilicheki kuna comedian alikuwa anasema hivyo.
So against planet zingine
Mars.
Yeah.
Mars inatudai.
Kuna comedian alikuwa na make hiyo joke ati aliens watatokea. Alafu wako like, hizi raya ziko na deni. Yeah, hapo ni ati deni ya nani? Ati ziko tu na deni. Because I make sense.
Tumejicreatia yani.
Yeah, like earth iko na deni. Like hii ni deni ya nani?
But who do you think?
Kuna msee alisema the financial system is the biggest pyramid scheme because ni ile ya we are just borrowing to ni like we are creating money out of thin air.
Yeah. Thin air.
Kama history ya World Bank, like the US iko na ability ya kuprint money. Like the reason the US dollar is the ni like ukitrade, I don't know what the name is, the medium of trade and nini, is because at some point it was backed by gold, but now wakakuja wakatoa hiyo standard.
Yes. The medium.
So sahii hawa tu wana printingi pesa, wana loan, wana ni. So kama hii story ya World Bank, hawa wase wanatupea loan na dollars, si tunafaa tulipe in Kenya shillings, but Kenya shillings mazee, si hatuwezi tu print Kenya shillings.
Yeah.
Like ina come from economic value yenye tuna create. So nauliza hiyo do nani? Okay, World Bank inaoniwa na nani?
Who do we owe?
Exe ni nani huyo tunafaa kumlipa do?
Because actually hata nime Google hata ina hiyo AI version.
Mi go.
Unajua? Andika who owns World
America, the world owes.
Who owns the world?
Bank?
Yeah.
But hapo nimepata other suggestions like what people are looking for. Who is the major shareholder of World Bank? Now, for the United States was a leading force in the establishment of the International Bank for Reconstruction and Development, which was IBRD in 1944, and remains the largest shareholder of the World Bank Group today.
Yes.
So it's a collection of countries.
Yes.
Kuna private individuals wenye wako na stake kwa world.
So hao ni mashylock.
So hii story wacha niwapatie jo.
Bana. Hizo tutapepetwa hapa maguardian.
Yeah. Vile tu umesema, so imebidi ni Google vile Bashir amesema. So global debt is at a record high with a specific 2024 figure of 315 trillion for total debt.
Yeah. Ah, so watatukuomonga walai.
Nasikia hiyo? While global public debt alone reached 102 trillion in 2024, the total debt figure is equivalent to 333% of the world's GDP. Sikia hiyo? And reflects a combination of public and private borrowing. This massive debt burden means that many countries are spending more on interest payments than on essential services like health and education. So total debt ni 315 trillion, ratio to global GDP ni 333%. Alafu this is the fastest and largest debt surge since World War II. So debt ya 2024 ilikuwa 102 trillion, 2023 ilikuwa 97, so kuna ka 5 trillion hapo katikati, alafu tukatoka 107 mpaka 315 jo.
Shit.
But hii pesa tunaonani hatujui jo.
First of all, as earthlings, mazee, we are doing poorly, mazee.
As human.
As humans, jo, mazee, hii ni nini? Hizi ni aibu gani, jo, mazee?
Tuko na deni.
Aish.
Tuko na deni na do inatumika tu earth pekee. Tuko na deni but earth iko na deni.
Mi, honestly, najua ni swali ya mami ataka msee anieleze.
Unajua zile tena
Niko sure out of 200,000 ni kuna msee mwenye anaelewa hizi vitu like
Alafu unajua ni domop because kama ni 315 trillion, eh? Don't forget 1 trillion. Saizi tuko how many people on earth? Tuko 8 billion, si ndio?
8 billion.
So inamaanisha each one of us ingekuwa ni 1 trillion ndio debt, each one of us tungekuwa tuna owe 125, tungekuwa tuna owe $125, si ndio? But sasa since ni 315 jo, lazima umultiply 125 tena by 300. So all of us tuna owe at least $36,000
Dollars.
All of us. Cheki jo, uko tu hapa uko na deni, alafu
Pesa sijaiguza.
Obviously, when ni co-host, Mwafa ameshika hiyo.
unaulizwa sikia hiyo ufala. Hakuna, sijashika hiyo do, kwendeni huko.
36. 6 ni mob.
Mwafa uko sawa.
Shida ni,
Ma aliens wakikuja wewe upandi ship.
sikiza, shida
Unaita intergalactic slavery.
lipa 36 ama
Mama upande ship.
Si tunapelekwa nini?
Cheki Mwafa. Ah, Ian. No, ni sawa.
go.
It's been nice.
Work towards that debt. Build the economy.
Na kupick cotton huko ni Jupiter.
All along tuko tuna assume. All along tuko tuna assume hatuna deni.
Ati ni gases.
Kumbe deni iko. Mi hivi vile do work mi sijuagi, because ushaangalia nini?
Mutumia Elon Musk kama the example, eh?
Eh.
Hii raya ukiniambia ni the richest person on earth, muuliza why.
Mm.
Utasema ni juu ya Tesla. Nikwambia kama Tesla is that valuable, kwa nini naogopa gari za China? You understand?
Mm.
So why are you the richest person? If for your company to survive, other companies are not allowed to enter the US market, sindio? But I don't know, but tuko na deni.
Mm.
So umesikia pale huko uko
Mm.
Jipange.
na deni ya $36,000.
Unajua nimemultiply na 130
$1,000.
Na hiyo ni this year.
imenipatia 4.6 million.
Kauna 4.6
Yes,
I'm rich.
million.
uko na deni.
Na we jua Martians wakikuja, jua una pick cotton Jupiter mzae.
Mm. Taenda Kware.
Roho safi tu.
Yeah.
Na ka uko na watoi, kila mtoi ni nini?
Ah, ni gani ile unukaga kama nini? Ni hydrogen sulfide. Hiyo ni Uranus, sindio?
Yeah.
Oja Uranus unuka jo.
Eh.
Yeah. So afadhali Jupiter jo, tuende tuka nini huko jo.
Ati. Don't forget subscribe. Hiyo ananukiwa huko Uranus.
Yeah.
Kananukia.
Kana kunukia huko
Uranus.
Uranus jo. Yenye how does money work, man? We don't know. Hii kuna hizi vitu sisijuagi 'cause inakuaga tu the world has debt.
Yes.
US iko na deni, China iko na deni. So ya US na US iko na deni
Chini kwa na deni ya nani?
Ndani ya
Si wakanjani.
na US iko na deni ya China.
Si wakanjani.
Ni ile ya we nipe 30 bob ndo nikurudishie 70. Ni hizo hesabu zenye huwezi elewa.
Yeah. Ni hesabu zingine huwezi elewa. Unakuwaga tu pale umefloat unashindwa ni gani hizi jo.
Mm. Na sisi tuko na deni za wote wawili.
But yes, tuko na deni za wote wawili.
Yeah.
But before tuishie, tunakuremind tena, usahau November 1st.
Halaiki.
Yes, Bashir Halaiki.
Yeah, stand up comedy special Alliance Francais.
Yes, 1 hour.
I'm gonna do an 1 hour set ingine mazee. I've been trimming off the fat
Mm.
Yes.
because me ukirealize comedy yangu ni sina story mingi, ni set up punchline.
Ni zile
Yeah.
So naweza piga hata majokes kama so moja on that day. Nakuanga na very, but I have a few long sets, but yeah, kama it's your first time seeing me, if you've enjoyed the episode, come and see me on My Element 1st November.
Yeah, long. Okay.
These guys will be here.
Okay.
Umenibamba hiyo na Galactic Prisoner.
Obviously, Mwafa atakuwa VIP.
Yes, guys.
Mi usinipe duties.
But yeah.
Utakuwa Asha.
Yes. So imekuwa ni episode 537. So kama kawaida vile usemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yes.
Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Ekanene, what is there?
Alafu after show ira itakuwa na deni ya audience.